Have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover. I join the angels to shout out your praise. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Idima, Idima, ịdị ukwuu. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Oyoyo Chimoma, Olisa bi n'igwe. There is a melody in my heart unto you. Overflowing joy, overflowing praise. Daddy, Daddy, all that you do is marvelous. Verily, verily, you are good, oh. Verily, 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 you are so good. Verily, verily, oh. I am ututu, I join the angels to shout out your praise. Idimuma, Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Idima, Idima, ịdị ukwuu. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu.
Bwana Yesu Kristo, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya neema yako. Utukufu na heshima ni zako wewe Bwana, mfalme wetu na Mungu wetu. Asante kwa ajili ya muda kama na huu. Acha nguvu zako zionekane na kudhihirika tena juu ya watu wako. Roho Mtakatifu, ninaomba tena uzima na uhai kwa njia ya neno lako, ili watu wako wapate kuwekwa huru, wale ambao wamefungwa na wale ambao wameonewa na yule mwovu shetani wapate kufunguliwa kwa jina tukufu la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa neema hii na kazi ambayo umeifanya kwa ajili ya watu wako kupitia neno lako hili. Baba, ujitukuze tena kwa muda kama na huu. Acha nafasi hii Bwana, ushughulike na neema na rehema zako, ukazidhihirishe tena juu ya taifa lako katika jina la Yesu Kristo. Bariki wa baba, bariki wa mama, vijana na wasichana. Acha nuru yako iangaze na kuleta matokeo kwa kuleta ukombozi kwa taifa lako katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo, amen. Nina somo ambalo linasema usimtawale Roho Mtakatifu, usimtawale Roho Mtakatifu. Basi tunakwenda kusoma Biblia, neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana sura 8 mstari wa 29. Yohana sura 8 mstari wa 29. Biblia inasema, naye ambaye alinituma ni pamoja nami, Baba hakuniacha peke yangu, sababu ninafanya saa zote maneno ambayo yanampendeza. Amen. Wapendwa katika Kristo, neno hili linakuja kwa ajili ya kukuimarisha katika nguvu za Mungu na kuishi neema na utendaji wa nguvu za Mungu. Mpendwa katika Kristo, somo hili linasema kwamba usimtawale Roho Mtakatifu. Watu wengi huwa wanatazamia ukombozi, wanatazamia ufungulivu kutoka kwa Mungu, lakini wanashindwa kutembea ndani ya kanuni ya Mungu ama kwenye kuishi maagizo ya Roho Mtakatifu. Je, jiulize Kwa namna unavyoishi, je, unashinda kama Roho Mtakatifu anavyokuruhusu ushinde? Je, unalala kwa muda ambao Roho Mtakatifu anakuruhusu ulale? Je, unaenenda kama vile Roho Mtakatifu anavyokuruhusu uenende? Ikiwa basi unafanya mambo haya yote kinyume na mapenzi ya Roho Mtakatifu, basi unaonekana kana kwamba unamtawala Roho Mtakatifu, kwa sababu ikiwa hauruhusu Roho Mtakatifu kujikuza kwa maisha yako, ina maana kwamba wewe unamtawala Roho Mtakatifu, na ikiwa unamtawala Roho Mtakatifu, ni vigumu kuishi matendo makubwa ya Roho Mtakatifu, ni vigumu kuishi ufungulivu wa Roho Mtakatifu, ni vigumu kuishi ishara na miujiza na utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Mpendwa katika Kristo, kile ambacho unachokifanya hakikisha kwamba inatokana na mapenzi ya Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu apate kujifunua kwa kile unachokifanya. Roho Mtakatifu huwa anakuagiza nini? Roho Mtakatifu huwa anakuagiza nini? Roho Mtakatifu anakuagiza upendo. Unapokuwa na upendo, utajitoa kwa ajili ya wengine. Unapokuwa na upendo, utawasaidia wengine. Unapokuwa na upendo, utawaombea wengine. Unapokuwa na upendo, utajali kuhusu watu wengine. Unapokuwa na upendo, utawahurumia wengine. Unapokuwa na upendo, utawachukulia wengine. Haya mambo Roho Mtakatifu anahitaji uyafanye ili apate kutenda kazi pamoja nawe. Kumbuka kwamba tunda la Roho Mtakatifu huwa linatuweka karibu na Roho Mtakatifu, linatusogeza katika kuishi matokeo ya kazi za Roho Mtakatifu. Unapoishi nje ya tunda hizi za Roho Mtakatifu, ina maana kwamba hukubali Roho Mtakatifu kukutawala, lakini wewe unamtawala Roho Mtakatifu. Kwa nini unamtawala Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anakuagiza kuomba na kukesha, lakini umeshindwa kuomba na kukesha. Roho Mtakatifu anakuagiza uwe na upendo, lakini umeshindwa kuwa na upendo. Roho Mtakatifu anakuagiza uwe na utu wema na kutenda mambo ya adili, lakini wewe umeshindwa kutenda haya mambo. Roho Mtakatifu anapoona ya kwamba anakosa nafasi hizi kwenye maisha yako, anaondoa uwepo wake kwenye maisha yako. Ndio kwa maana watu wengi sana huwa wanaishi maisha ya shida na wanatarajia matokeo kutoka kwa Mungu, lakini ni vigumu sana waishi matokeo, kwa sababu Roho Mtakatifu anevipa vitu vyote uhai, aneleta uhai, aneleta uzima, anakosa nafasi kwenye maisha yake. Ndugu mpendwa katika Kristo, ili uishi matokeo ya Mungu, lazima uachie Mungu nafasi awe kama Bwana kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu akiwa kama Bwana kwa kuongoza maisha yako, lazima utaona matokeo. Unaporuhusu Roho Mtakatifu awe kama Bwana kwenye maisha yako, unakuwa mtiifu kwa kile ambacho Roho Mtakatifu anakisema kwenye maisha yako. Unakuwa mtiifu kwa kile ambacho Roho Mtakatifu anaamuru uyatende kwenye maisha yako. Kwa sababu hii, tii leo sauti ya Roho Mtakatifu. Unaposikia sauti, usifanye moyo wako kuwa mgumu, lakini mruhusu Roho Mtakatifu, mpe nafasi kwenye maisha yako leo. Roho Mtakatifu anapokuagiza kusema kwamba uwe mwenye haki, ina maana kwamba unapokuwa nje ya haki, unapotenda maneno na mambo yasiyo haki, huwa Roho Mtakatifu anakosa nafasi, anakosa mahali ambapo atatawala, anakosa mahali ambapo atakaa, kwa sababu haki haimo ndani yako, na haki inapokosa ndani yako, basi uchafu huwa unajaa moyo wako, na uchafu unapojaa moyo wako, Roho Mtakatifu huwa anaondoka. Ni kusema kwamba unapokuwa mchafu, unapokuwa hauna upendo kwa wengine, unapokuwa haujali kuhusu watu wengine, unapoonekana kwamba hauna huruma kuhusu watu wengine, inapoonekana ya kwamba haujali kuhusu watu wengine, ina maana kwamba ni wewe unayemtawala Roho Mtakatifu. Na ukiwa unamtawala Roho Mtakatifu, basi Roho Mtakatifu anakuachilia, na anapokuachilia, kumbuka kwamba huna nguvu ya kujipigania, huna uwezo wa kujitegemea wewe mwenyewe, kwa sababu vita ambavyo tunapigana ni vita vya mabwana. Kumbuka kwamba shetani ana nguvu, na kwa nguvu zako wewe mwenyewe huwezi kumshinda shetani, huwezi kushinda wachawi, huwezi kushinda mapepo, huwezi kushinda falme za giza, huwezi kushinda wakuu wa giza. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunafanya haya yote, kwa sababu vita vyetu si vya mwili na damu na nyama, lakini ni juu ya falme za giza na wakuu wa giza na jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Basi vita vikiwa katika ulimwengu wa roho, ina maana kwamba Roho Mtakatifu huwa anahusika na kuchukua nafasi mkubwa sana kwenye mapambano haya, na bila Roho Mtakatifu hakuna ushindi ambao unaweza kukatokea. Ndugu mpendwa katika Kristo, kumbuka kwamba njia zako zinapokuwa nje ya mapenzi ya Mungu, zinapokuwa nje na kufanya kumchukiza na kumhuzunisha Roho Mtakatifu, huwa anakosa ule ubwana kwenye maisha yako. Na Roho Mtakatifu anapokosa huo ubwana kwenye maisha yako, ndipo hali yako inakuwa mbaya zaidi. Mpendwa katika Kristo, hakuna msaada yoyote ambayo unaweza ukaupata nje ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna chochote kile ambacho unaweza ukakifanya kwa kushinda adui zako, kwa kushinda ulimwengu wa giza, kwa kushinda mapepo, kwa kushinda wachawi na kushinda adui zako. Ndiyo kwa maana ruhusu Roho Mtakatifu akamate nafasi ya ubwana kwenye maisha yako. Ruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Ruhusu Roho Mtakatifu ajenge upya maisha yako. Ruhusu Roho Mtakatifu akuumbe tena upya ili upate kuwa mshindi na kumiliki na kujenga ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Basi tusome pia kwenye kitabu cha Luka sura 6, Luka sura 6 mstari wa 46. Biblia inasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, nanyi hamtendi maneno ambayo ninayoyasema? Amen. Mpendwa katika Kristo, hapo Yesu Kristo anajiswali haya maneno kwa Wayahudi ama kwa watu. Watu Huwa wengi wanajitoa pale ambapo wanakuwa na shida, huwa wanamuita Kristo Bwana, na wengine huwa wanamuhitaji Roho Mtakatifu na kumuita Bwana niokoe, Bwana nisaidie, Bwana niweke huru, Bwana unifungue, Bwana unipiganie. Lakini yule ambaye unayemuita Bwana huwa anajiswali na kujiuliza, mbona unamuita Bwana lakini haufanyi yale ambayo ni mapenzi yake, haufanyi kile ambacho anakuagiza kukifanya. Ndugu mpendwa katika Kristo, kitu ambacho kitakachomheshimilisha Bwana haiko kumuita Bwana, lakini ni kile ambacho amekuagiza kukifanya na ukakitii na ukakitenda. Hicho ndicho kinachodhihirisha ubwana kwa kile ambacho unaonesha kama utii kwa yule unamuita Bwana. Mpendwa katika Kristo, kama vile mwanaume yoyote yule ambaye ameoa, amekuwa na mke, alafu huyo mke hamtii, lakini anamuita Bwana. Hiyo si jina, lakini Bwana ni tendo. Ndio kwa maana Biblia inasema ya kwamba kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamfanyi yale ambayo ninawaagiza, hamutendi yale ambayo ni mapenzi yangu. Kile ambacho ninakisema, kile ambacho ninakisema lazima mkitii, na ndicho kitakachodhihirisha ya kwamba Bwana unaodhihirika inakuwa na mafaa, kwa sababu ubwana si maneno, lakini ni matendo. Mpendwa katika Kristo, unaporuhusu Roho Mtakatifu awe Bwana kwako, ina maana kwamba basi kubali kile ambacho ameagiza kwako kukitenda, uyatende. Acha njia zako mbaya, acha njia zisizompendeza Mungu, na uruhusu Roho Mtakatifu na Bwana Yesu Kristo atawale maisha yako, na ndipo kazi zake zitadhihirika kwenye maisha yako. Ikiwa unahitaji ufungulivu, usitegemee waombaji, usitegemee yule ambaye anaweza kuja kwako na kukuwekea mkono eti utafunguliwa. Ufungulivu wa kweli uko katika utii, kutii neno la Mungu, kuruhusu Roho Mtakatifu kutawala maisha yako na kuwa kama Bwana, kumruhusu Yesu Kristo awe kama Bwana kwako. Akiwa Bwana kwako, ina maana kwamba unaitika akuongoze, unaitika kutembea sawasawa na neno lake, unaitika kuepukana na dhambi na kumfuata, unaitika kuacha kila kitu kinachokuwa kichafu ili kumfuata na kumpendeza yeye. Hapo ndipo utakapoomba atakujibu. Utakapohitaji msaada wowote atakuonekania na kujidhihirisha kwako. Mungu akubariki kwa machache haya. Amen. Acha basi nikuombee. Baba Mungu, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya neema yako na uwepo wako na kwa ajili ya neno lako hili. Jina lako libarikiwe, Mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya ndugu huyu, asante kwa ajili ya baba na mama huyu na ndugu na kaka na dada ambao wananisikiliza popote pale walipo. Baba, achilia neema hii na nguvu za mabadiliko kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba rehema zako kwa ajili ya watu wako hawa, kwa ajili ya taifa lako.
Yeyote ambaye amejikuta katika hali ya kupungukiwa kwa kukosa, e Bwana, kwa kushindwa, Mungu mtakatifu, ni muda mrefu na wakati mwingi sana aliishi katika maisha yasiyokupendeza, yamekuwa nje na mapenzi yako. Ameishi maisha ya giza ambayo hakuruhusu we Bwana kwenye maisha yake. Leo hii Bwana, kwa ajili ya neno lako ameamua kutubu na kukurudilia wewe na kuanza upya pamoja nawe. Bwana, achilia nuru yako ionekane na kuangaza kwenye maisha yake na kuleta mabadiliko makubwa na kumjenga tena upya na kumsimamisha tena upya katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye alishindwa kwa muda mrefu, e Roho Mtakatifu, ulete tena uhai ndani yake, ulete tena uzima ndani yake katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka. Yule ambaye anakuwa na tatizo la kushindwa kudumu katika imani, Roho Mtakatifu ulete nuru kwenye maisha yake, umjenge upya, ulete uzima pale ambapo mauti ilitawala katika jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Naombea wale ambao ni wagonjwa popote walipo, e Bwana, ninatangaza nguvu za ufungulivu na uponyaji. Roho Mtakatifu, acha uhai wako uonekane na kuponya wale ambao ni wagonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Nuru yako iangaze na kuleta ukombozi dhidi ya taifa lako kwa damu ya mwana-kondoo. Makusudi yote ya giza na kazi zote za ule mwovu shetani na chochote kile ambacho kinafanyika kwa siri kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye maisha ya huyu baba, kwenye maisha ya huyu mama, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina kuu la Yesu Kristo, kila vita vyote vya giza vinavyofanyika kwa siri kwa kuharibu mafanikio ya huyu ndugu kwa njia yoyote ile, kwa jina la Yesu Kristo aliyefufuka, watu wako wakombolewe, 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 wawekwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya magonjwa ninaifukuza mbali na watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kila namna naamuru ishindwe, ewe roho uliye nyuma ya magonjwa haya, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru achilie mshiko wako kwa damu ya Yesu Kristo aliyefufuka. Natangaza nguvu za ufungulivu, neema ya ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo aliyefufuka. Baba, ninainua mahitaji ya watoto wako mikononi mwako, ukutane na mahitaji ya watoto wako e Bwana, na kuleta suluhisho, uwatendee sawasawa na wingi wa rehema zako. Wanaohitaji kazi wape kazi, wanahitaji biashara kuona maendeleo na mafanikio kwa biashara vyao, Bwana uwafanikishe na kuwapa kibali kwa kila wanachokifanya katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka. Naombea pia wale ambao ni wajawazito, Bwana wape nguvu na amani katika jina la Yesu Kristo. Ulinzi wako uwe pamoja nao, damu yako wafunike hata watakapojifungua kwa amani. Na wale ambao Bwana wanahitaji watoto kwa muda mrefu wasiwe na watoto, Mungu wa neema, fungua milango ya mafanikio kwao. Mungu uliyefungua tumbo ya Sara, Mungu uliyefungua tumbo ya Ana, Mungu mwenye nguvu zote, wewe ukisema ndio hakuna awezaye kusema hapana. Ni wewe ukifunga hakuna awezaye kufungua, na ukifungua hakuna awezaye kufunga. Baba, ni wewe unayekuwa na neno la mwisho. Acha neno lako lililo hai liende likalete mabadiliko kwa tumbo ya huyu mama ambaye amekuwa tasa kwa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, leta uhai na uzima ndani ya tumbo hili kwa jina la Yesu Kristo aliyefufuka. E Bwana, wale wote wanahitaji waume, wanahitaji ndoa, wanahitaji wenza kulingana mapenzi yako Baba, watendee sawasawa na wingi wa rehema zako. Achilia Bwana nuru yako iangaze kwenye mahitaji ya taifa lako, ya watoto wako, katika jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Kila mipango yote ya adui, kazi zote zinazofanyika kwa siri, roho za mauti, roho za mipaka za kijamaa, Kwa jina la Yesu Kristo, misingi yote iliyowekwa na mababu kwa kuleta mipaka kwenye maisha ya huyu baba, kwa jina la Yesu Kristo, mipaka kimafanikio ishindwe, mipaka kiafya ishindwe, mipaka kimiaka, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka, kwa damu ya mwana kondoo na komboa kila kalenda kwenye maisha huyu baba, kwenye maisha huyu mama, kwenye maisha huyu dada, kwenye maisha huyu kaka, kwa damu ya Yesu Kristo aliyefufuka. Nuru yako Bwana iangaze na kuleta ukombozi kwa taifa lako. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya neema yako, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
My eyes have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover. I join the angels to shout out your praise. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Oyoyo Chimoma, Olisa bi n'igwe. There is a melody in my heart unto you. Overflowing joy, overflowing praise. Daddy, Daddy, all that you do is marvelous. Verily, verily, you are good, oh. Verily, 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 you are so good. Verily, verily, oh, I am tutu, I join the angels to shout out your praise. Idimuma, Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Good, good shepherd, good, good father, Daddy, Daddy, I shout out your praise. Good, good father, you're so full of goodness. I love how you love me. Yeah. Oh, my Jesus, lover of my soul. It is you that I love. It is I that you love. You are the reason I live. You are my everything. You keep chasing after me. Day after day, day after day, my Jesus. The day I shall see you face to face. Oh, what joy will fill my